Yo, what's good my people? Bwana, ni wakati fulani ambao I hope you good and chilling, na tunakusogezea ma news ambayo of course yanazidi ku blow up sana katika mitandao ya kijamii ambayo of course yamekuwa ni case study kwa watu wengi sana na yamezidi kuwashangaza kwa namna moja nyingine, na hii ni kutokana na kwamba ni stories ambazo zinawahusu masuper giant ambao wapo kwenye career ya music na of course wamekuwa wakifanya vizuri sana katika engo ya music na wakizidi ku blow up kwa namna moja nyingine, na of course kuna wengine ambao wana mchango mkubwa pia katika industry ya music. So ukizungumza kwa hapa TZ au 255 huwezi kuacha basi kuwazungumzia hawa watu ambao of course wamekuwa ni mamogo naweza nikasema katika music, lakini pia wamezidi kufanikiwa zaidi katika engo ya music, na hawa si wengine bali ni Diamond Platnumz na Zuchu. Lakini katika kipande kidogo cha nje ya TZ, basi ukienda pale nchini Kenya 254 huwezi ukamkosa mtu ambaye anaitwa Tanasha Donna, moja kati ya watu ambao wanafanya vizuri sana katika engo ya music, lakini pia kama global ambassador katika makampuni tofauti tofauti. Lakini kipande cha kwa Madiba South Africa pale 257 huwezi ukaacha kumzungumzia mtu anaitwa Zari the Boss Lady, moja kati ya mtu ambaye ana mchango mkubwa sana kwenye career ya Diamond Platnumz naye kufika katika level ambazo yupo right now, japokuwa ni mzazi mwenzie pia wa Diamond Platnumz, kwa sababu kipindi cha way back ambacho walikuwa hapo kwenye relationship ya kimahusiano walifanikiwa kuweza kupata watoto wawili ambao anaitwa Tiffah na Nillan. Lakini pia kwa upande wa Tanasha Donna, kipindi ambacho yupo kwenye mahusiano ya kimapenzi na Diamond Platnumz waliweza kufanikiwa kupata zawadi ya mtoto mmoja ambaye anaitwa Naseeb Junior. Lakini right now bwana, kwa Zuchu still bado hajaweza kufanikiwa, japokuwa still wamezidi ku lock in katika penzi lao ambalo hili limezidi kuwa kama lina impact fulani kwao, likiweza kutoa product ya kwamba huenda basi kuna direction fulani hivyo akaja kuoana na vitu kaa hizo. So kumekuwa kuna issue ambayo ina trend sana katika mitandao ya kijamii na direct ikiwa na muhusu celebrity ambaye anaitwa Zuchu ambaye of course ameweza kuzua mgogoro mkubwa sana wa kuweza kujikuta bwana ameingia kwenye trouble na hawa watu wawili ambaye sio wengine bali ni Tanasha Donna na Zari the Boss Lady. Na hii ni kutokana na kwamba kuna kitu ambacho kinaitwa wivu wa kimapenzi ambacho of course umekuwa ni ugonjwa ambao unamsumbua Zuchu several times na kumfanya pia ajikuta anaingia kwenye troubles na ugomvi mwingi sana na watu tofauti tofauti, kutokana kwamba Diamond Platnumz bwana ni celebrity ambaye ni mkubwa sana na kila siku anazidi kuexcel kwa asilimia kubwa sana kutokana na ile career ambayo yuko nayo, lakini pia ile talent ambayo yuko nayo na spirit kubwa ambayo huwa anaiweka katika ufanyaji wake wa kazi, katika kuhakikisha kwamba kazi yake inakuwa ni product ambayo inaenda kuleta matunda ambayo ni makubwa. So hivyo vitu vitatu vinakuwa vinavutia watu tofauti tofauti kujikuta kwamba wanataka kujintouch na yeye kuhakikisha kwamba na wao wanazidi kuexcel kwa namna moja nyingine, kitu ambacho of course kinakuwa kinamshtusha sana Zuchu, especially kwa wanawake pindi ambapo wanakuwa wanajisogeza karibu kwa Diamond Platnumz, kwa sababu anaamini kwamba lolote linaweza likatokea akajikuta kwamba ana lost ile nafasi yake ambayo yuko nayo kwa namna moja nyingine ya kuhitaji kuja kuolewa, lakini pia kupata mtoto na Diamond Platnumz, kwa sababu destiny yake ndiyo ambazo zinazidi kumfanya awe ni king'ang'a kwa Diamond Platnumz, nikimaanisha kwamba anahitaji kuweza kuolewa na Diamond Platnumz na kujenga familia. Na nikizungumzia familia, basi tunazungumzia watoto, lakini pia kujikuta kwamba anajintouch pamoja 100%, kitu ambacho of course ni easier kwa Diamond Platnumz kuweza kukifanya, lakini kimekuwa kidogo kina uzibe fulani hivi kutokana na kwamba right now Diamond Platnumz amekuwa akiimport nguvu zake nyingi sana kwenye muziki wake kuhakikisha kwamba analikonka soko la nje ambalo hili kwa muda mrefu bwana tulikuwa tunalikosa kwa namna moja nyingine, lakini right now tunaona milango inazidi kufunguka kwa sababu chupa ambalo ameweza kuliachia ambalo of course lipo katika album ambayo bado haja release limekuwa na blessing kubwa sana, ambalo hili si lingine bali ni Komasava. Tumeona macelebrity wakubwa sana wameweza kulicheza akiwemo Chris Brown na right now bwana, siku ya jana tumeweza kuona mtu kama Jason Derulo akiweza kulivunja chupa hili ambalo linaitwa Komasava, kitu ambacho ni kikubwa sana kwenye industry na kikubwa sana kwa Diamond Platnumz, na huenda chupa likawa lina ingizwa kwenye nomination nyingi sana za hapo baadaye kwenye tuzo. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So hii ni issue ambayo of course imekuwa ni global na imekuwa iki rise up sana kwa sababu Zuchu amekuwa akiwachana hawa watu.
Direct katika mitandao ya kijamii, na moja kati ya mtandao ambao several times amekuwa akiitumia basi ni Snapchat, ambako huko amekuwa akiexpress maisha yake 100% na kuweka wazi kuanzia siku yake inavyoanza mpaka siku yake inavyoisha kwa namna moja nyingine, kwa lengo la kuwaonesha watu bwana, kuna ule ucelebrity ambao tunakuwa tunauishi katika mitandao ya kijamii, kuna ule ustar ambao tukikutana kwenye shows tunakuwa tunaufanya, lakini tuna uhalisia ambao huwa tunauishi wa kila siku, ambao huu bwana kila binadamu basi huwa anafanya kitu ambacho kinazidi kuwapa lesson ya watu kuweza kuona bwana kuna ile branding tu ambayo hii ndio ambayo inampa maokoto, inayomfanya pia ajikute kwamba anakuwa different kidogo na watu wengine, lakini katika upande wa kuishi basi amekuwa akiishi direct kama watu wengine ambavyo wanakuwa wanaishi kwa namna moja nyingine, kitu ambacho kimekuwa kikiongeza kitu cha kitofauti kwenye career yake na kumfanya pia azidi kutafsiriwa katika namna ambayo inakuwa tofauti tofauti na idadi kubwa ya watu. So Zuchu pindi ambapo amekuwa ameona bwana kuna jambo ambalo limelize ambao of course limezua gumzo sana. Hii ni baada tu ya Tanasha Donna bwana kuweza kuonekana kwamba anataka kurudisha majeshi kwa Diamond Platnumz, kwamba anahitaji kuwa mpenzi wake na Diamond Platnumz na mwisho wa siku aweze kuolewa na Diamond Platnumz kwa sababu tayari alishamzawadia mtoto mmoja ambaye anaitwa Naseeb Junior ambaye of course anahitaji malezi ya baba na mama wakiwepo pamoja na vitu kama hizo. So hicho ni kigezo ambacho Tanasha Donna ameweza kukichukua kutaka ku convince Diamond Platnumz kuweza kurudisha moyo wake nyuma na vitu kaa hizo, lakini Zuchu bwana ameweza kuchanganyikiwa sana baada ya kuweza kugundua hicho kitu, kwa sababu kimekuwa kikimpa pressure kubwa sana ya kuweza kuona kwamba huenda nafasi yake alionayo sasa hivi kwa Diamond Platnumz inaenda kuchukuliwa na Tanasha Donna, kitu ambacho kinampa pressure na kumfanya pia ajikute kwamba anakuwa uncomfortable katika kufanya vitu vyake, na mwisho wa siku akaona bora aweze kufunguka bwana vitu vingi sana ambavyo of course mimi namdirect Tanasha Donna na Zari the Boss Lady ambao hawa wamekuwa wakionyesha interest ya kutaka kurudisha majeshi kwa Diamond Platnumz, na hii ni kutokana na kwamba Diamond Platnumz kila siku zinavyozidi kwenda bwana ndivyo ambavyo anazidi kuwa mkubwa katika engo ya music au career yake ya music, lakini pia na katika biashara zake ambazo anakuwa anazifanya, kwa sababu kila siku anakuwa na invest, kila siku anakuwa na put hard working kuhakikisha kwamba anazidi kukua kwa namna moja nyingine, kitu ambacho kinazidi kuongeza kitu kikubwa sana katika career yake ambayo anakuwa anazipigania katika biashara na pia katika muziki wake ambao of course umekuwa ni chachu kubwa ya yeye kuzidi kuexcel na kufanya mambo makubwa sana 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 kila siku. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So hii ni big news ambayo of course imekuwa ni gumzo sana kwa idadi kubwa ya watu, lakini pia kwa Zuchu imezidi kumshangaza sana kuweza kuona kwamba hawa watu waliamua kuweza kumove on, lakini right now ni kama wanaanza kufanya reverse hivi zinarudi back, na kutokana na kwamba direct wanaona success ambazo Diamond Platnumz yuko nazo kwamba na wao wanazihitaji ili wapitie upepo huo huo kuweza kupata baadhi ya vitu, kuweza kufaidika baadhi ya vitu. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.